Ebana, sasa hivi ukiwa mtafuta mamake na Krish, hapa namaanisha IRENE UWOYA, ndani ya mipaka ya Tanzania hauwezi ukampata tena, tayari ameshakwea pipa na yuko nje ya mipaka ya Tanzania. Kama unavyoona hiyo video clip, ni moja ya video ambayo Irene aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiwa ameambatanisha na caption ambayo inasema kwamba vacation with my baby Krish. Kwa hiyo wako likizo jamani. Sasa tunajua wanazengo wanauliza likizo ya nani? Likizo ya mama, likizo ya mtoto, kwa sababu shule tayari zimeshafunguliwa na Krish ni mwanafunzi. Kwa hiyo hii itakuwa ni likizo ya mama. Kwa hiyo mama ameamua kwenda likizo na mwanae, na hatujafahamu mpaka hivi sasa Irene ameweza kwenda nchi gani. Hiyo ni moja ya video ambayo ilikuwa ikiwaonesha wakiwa kwenye ndege ama kwenye mwewe, wakiwa wanaenda zao kula likizo, wakiwa wanaenda zao kula basi. Tunafahamu sasa hivi kibongo bongo ukitaja wanadada ama mademu ambao wana uwazifa hauwezi ukamwacha kumtaja IRENE UWOYA. Tumeona komnio ya mwanaye ambavyo alivyoifanya kwa ukubwa, lakini pia atabata ambazo huwa anakula na kutupostia kwenye Instagram yake imekuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo Irene ameonekana kwamba ana spend sana life, watu wanajiuliza pesa hii anaitoa wapi na vitu kama hizo. Kwa hiyo kumekuwa na maneno ya chini chini kwamba labda huenda kumekuwa na masponsa wanazengo na wanasema hivyo, so mimi kwa hiyo Irene bwana yuko zake vacation. Lakini bwana baada ya kuposti picha hii nikaona watu wengi sana mastaa wenzio wakaja pale wakaweza kucomment. Mtu wa kwanza alikuwa ni Elizabeth Michael, tunafahamu na yeye sasa hivi yupo kwenye ndoa, lakini ameweza kubahatika na yeye kupata mtoto na Majizo. Lulu alicomment hivi, hawa ni mimi na G siku nyingine, siku sio nyingi. Kwa hiyo Elizabeth Michael aliandika hivi, alicomment hivi, hawa ni mimi na G, siku sio nyingi. Nikamwona pale IRENE UWOYA akaja akamjibu akasema sana kabisa baby, lakini nilimuona Wolper Stylish pia alipita pale na comments, Dida Shaibu. Kwa hiyo ni mastaa kadhaa pia waliweza kucomment kwenye hiyo post ambayo IRENE UWOYA aliweza kuposti. Sasa ukiachana na hiyo post ya kwanza, mapokezi ambayo ameweza kufanyiwa ama kupokelewa huko kwenye hiyo nchi aloenda bwana, ndo kidogo yameweza kunistaajabisha kwa sababu amepokelewa na gari yenye uwazifa kibongobongo. Hapa tuliona Diamond Platinumz ndo aliweza kuishusha hii gari ambayo inafahamika kwa jina la Rolls Royce. Sasa IRENE UWOYA bwana, baada ya kutua tu kwenye mwewe, mapokezi yake kidogo yamekuwa na matashtiti, watu wanajiuliza Irene na yeye itakuwa ndo ndinga ambayo sasa ameamua kununua kumjibu Diamond Platinumz mapigo, au ni ndinga tu ambayo ameweza kupokelewa? Na watu wanajiuliza, wanazengo wanauliza nani atakuwa amemkodishia hii gari na atakuwa amekodi kwa bei gani, na kama ni ya kwake atakuwa amenunua kwa kiasi gani? Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi sana huko, wanazengo wakiwa wanajiuliza mengi sana. Kwa hiyo wengine wanaojiuliza kwamba atakuwa amekodi bei gani na nani kamkodia, watakuwa wanasema kwamba ni Irene, kwamba kuna mtu ambaye ameenda kuspendi naye huko nje ya nchi na ndio maana amesema kwamba yuko likizo kidogo. Sasa hayo ni maneno ya wanazengo, sio maneno yangu mimi Mswahili. Sasa kuna wengine wanasema kwamba huenda ikawa ndo ndinga yake, kwamba yuko nayo likizo afu akimaliza atarudi nayo Bongo, na watu wanajiuliza huo mkwanja Irene atakuwa anautolea wapi? Kwa hiyo wanazengo wamekuwa na vuta ni kuvute ya wao kwa wao. Kwa hiyo hebu tuzitazame hizi video clip ambayo Irene aliposhuka huko kwenye hiyo nchi na alivyoweza kupokelewa na hiyo gari ya Rolls Royce. Hii hapa video yenyewe.
Pigia ndo tumefika.
Alafu laini ya hapa uiweke kwenye
Unajua ni gari yetu.
Haya.
Ingia.
Sasa hiyo ndio video ambayo Irene alipoweza kutua kwenye hiyo nchi, lakini bado hatujafahamu ni nchi gani, lakini wanazengo wamekuwa wakisema kwamba atakuwa yuko Dubai kutokana na plate number ya hiyo gari ya Rolls Royce hapo mbele, wanakuwa hiyo wanazifananisha na namba za Dubai. Kwa hiyo inaposemekana kwamba Irene yuko Dubai huko sasa bado, lakini bado hatujafahamu kwamba ni kweli yuko Dubai ama yuko nchi gani, ila hayo ndo mapokezi ambayo ameweza kufanyiwa dada yetu toka alipotoka Bongo na kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi on the MC. I'm got the name Vida Mswazi, kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, lakini pia hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana. Kwa hiyo story ambayo sasa hivi iko huko Instagram na mbichi kabisa na ni ya moto moto ni ya dada yetu Irene Uwoya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na kwenda nje ya mipaka ya Tanzania huko na kuweza kupokelewa na mashamsham kidogo na au matashtiti kwa sisi Waswahili tunasema, kwa sababu ndinga ambayo amepokelewa nayo ni ndinga ya kiwadhifa kidogo. Kwa hiyo wanazingo wamekuwa na maneno mengi sana ambayo wanazungumza. Wewe una lipi la kuniambia? Usisahau kutoa comment yako kule YouTube, alafu sitapita nazo, au sio? Good day.